Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kushughulikia kwa dharura mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais alisema hali katika eneo hilo inasalia kuwa tata huku raia wakiathirika zaidi.
Ulikuwa mkutano maalum wa 20 wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Burundi. Mkutano huo uliandaliwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, ili kutathmini hali ya usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hayo yamejiri wakati ambapo uhasama umeongezeka kati ya jamii za mashariki mwa nchi hiyo, nao mzozo wa kidiplomasia ukitokota kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo DRC inailaumu Rwanda kwa kuchochea vita hivyo. Rais William Ruto alitoa wito kwa viongozi wa jumuiya hiyo kushughulikia mzozo huo kwa haraka kwa minajili ya udhabiti. Rais Ruto amesema raia ndio wanaathirika pakubwa na mzozo huo, huku takriban watu milioni 27 wakiwa wanahitaji kwa dharura msaada. Rais Ruto pia ametoa wito kwa kuandaliwa mara moja kwa kikao cha nne cha mashauriano kati ya serikali na makundi yanayozozana kufuatilia ule wa tatu ulioandaliwa jijini Nairobi. Aidha, rais ameyapongeza makundi yanayomiliki silaha haramu ambayo yamejitokeza kuelezea nia yao ya kusalimisha silaha hizo na kushiriki katika juhudi za kurejesha amani nchini humo. John Jacob Kuria, DiraYaMagwiji.